Kweba mwenye nyumba ana sheria zake. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Hataki kusikiliza mawazo ya wenzake. Hataki kusikiliza maamuzi ya wenzake.
Ah, mbona sijapigiwa simu? Nimeambiwa kuna dili la hela, lakini mpaka sasa hivi sipigiwi. Ngoja nimwangalie kwanza, au nimpigie mwenyewe kwanza. Hiki simu chenyewe kila nikiweka mfukoni kinazima, yaani kila siku nikiweka mfukoni kinazima, na unaweza kukuta kisimu chenyewe hiki nimekitia mfukoni kishazima. Ngoja, umeona sasa? Yaani nilijua mtu wakati nasubiria dili la hela lenyewe kishazima tayari. Ah, nikiwasha. Ah, na karibu kwa makusudi akataka hata kuwaka aka da yake moja, natafuta kodi ya mpangaji mmoja, nachukua smartphone na mimi naperuzi tu ndo hivi. Ngoja nibadilishe beti nimpigie. Eh. Ah, kumbe hata beti hakina. Ah.
Odi. Odi.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mwanangu amejua kuchagua. Mtoto mzuri, una heshima, una adabu. Hongera zake sana mwanangu. Haya, hebu kanitie mume wako.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila.
Shangazi.
Be.
Shikamoo. Sijambo, habari ya safari?
Salama za siku.
Ni muda mrefu sana tujaonana.
Ah, ni muda sana, miaka mingi sana.
Ana.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyo.
Ana. Huyu ndo shangazi yangu niliyekuambia habari zake.
Ndo huyu?
Ndio.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Za siku.
Sijambo, karibu. Nzuri.
Shangazi.
Be.
Huyu ni mke wangu.
Ni mke wako?
Ndio.
Mbona unajua mimi nilivyoingia hivi, nilivyomuona huyu binti hapa, nikajua huyu ndo mke wako.
Ah. Kumbe hata beti hakina. Ah. Yaani shida kutumia visoswadu si shida yake nini? Ningekuwa na tambo hapa na peruzi tu smartphone, mambo ya hivi tuna vidole. Ah. Kwanza beti hii nimeweka wapi? Beti. Ah. Yaani nilipo kwa mzee John chaji na kutumia simu zisizokuwa na smart charge. Ah. Yaani hiki kisoswadu hiki. Nakitafutia tambo hii. Nishachoka mimi kubonya bonya. Yaani wapangaji wangu wote humu wana simu kubwa, mimi ni bonye bonye tu na kibarubendi juu. Na idharau hizi.
Kumbe sio?
Hapana, yule ni mfanyakazi wetu ndani. Ila mke wangu rasmi ni huyu.
Ah, ni mfanyakazi?
Ndio.
Ah, sawa. Sawa, nashukuru kufahamu.
Asante.
Ah, asante.
Kama ndio basi hata jinsi hapo ziko.
Asante.
Haya. Ah, mwanangu. Unasema huyu ni mke wako?
Ndio.
Mbona hana hata maadili mazuri? Yaani hata nguo yenyewe alovaa, muonekano wake. Ah, hapana. Unajua mimi nilivyo Kumuona yule binti nikajua yule ni mke wako. Kwanza yule ni binti ambaye kwanza ana maadili, yani ana muonekano, ana heshima, anastahili kuwa mke wako. Sasa tena huyu tena jamani.
Ah, unajua nini shangazi? Unajua hawa ni watoto wa mjini. Na mambo ya mjini sio sawa na watu wa kijijini. Ndio maana unaona yuko vile. Alafu kitu kingine, imekuwa kama surprise. Nafikiri sikujua kama wewe ndio unakuja muda huu. Ndio maana sikumuandaa.
Hatari. Kwa kweli mwanangu, naona kama utapotea tu. Mbona hana maadili mazuri?
Kwa nini?
Mtazamo mimi mtu mzima. Sio mtu mzima. Naangalia mbali, mimi siangalii karibu, naangalia mbali. Lakini naona huyu mwanamke hutofika naye mbali.
Hamna shangazi. Haya ni mambo ya kawaida tu. Na nafikiri kama ni masuala ya maadili na nini, hivi ni vitu vya kurekebishana. Nafikiri hakiharibiki kitu.
Sijaridhika naye kwa kweli.
Hamna shangazi. Mimi nafikiri umechoka sana. Ngoja kwanza nikamwambia kuandalia chakula na juisi angalau upoze.
Asante, nashukuru.
Ah, karibu.
Asante.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta.
Ah. Mimi yaani ushaanza kunichosha. Ah. Sababu mimi DLS nakosa. Upuzi huu. Inapoelekea na kutafutia smartphone na kubagua tena na kuacha ndani uende kuozaoza. Uwe simu useme kama una beti unakaa unaniangalia tu hapo, mimi nakuwasha na kuwasha.
Wewe Makweba vipi? Mbona unaongea mwenyewe? Umeanza kupagawa au?
Ah. Uona nitusi, si ndio? Maana yake kuongea peke yangu na mimi mpuuzi. Yaani mimi nikae niongee mwenyewe nimekuwa mpuuzi. Eh? Yaani wakati unaniona kabisa nimeshika kisimu na kiongelesha. Hiki kisimu kalikuwa kana beti, kakafa chaji. Nakitumia, kumbe ukitia mfukoni hakina beti. Nimeweka chaji, mimi nishajisahau. Unaniona mimi mpuuzi naongea mwenyewe.
Sasa mimi nimekaa ndani, nasikia oh, mara sijui simu haiwaki. Mara nimeitia mfukoni imezima, mara simu haina beti. Yaani unajua wewe unashangaza. Simu yako mwenyewe hujui kama ina beti au haina beti. Wewe unazeka vibaya.
Wewe binti,
Abe mama.
hivi unaitwa nani binti?
Naitwa Jenifa.
Una muda gani?
Nina siku 3.
Mwanangu mimi nimekupenda sana.
Asante mama.
Nataka uolewe na mwanangu. Naomba uwe mkwe wangu.
Asante mama, lakini hiko kitu ni kigumu kwangu, hakiwezekani. Maana yule ni rafiki yangu ndiye aliyenitoa kijijini nije hapa kufanya kazi za ndani.
Haiwezekani kivipi? Umesikia mwanangu? Mimi nimekupenda wewe bure, maadili yako mazuri, una heshima, ni mstaarabu, ndio, mkarimu. Nimekupenda sana mwanangu. Umesikia?
Kweli mama?
Ndio.
Nitashukuru.
Nisikize kwa makini. Mimi wewe nimeamua kukupenda, uolewe na mwanangu. Kwa hiyo wala usijali. Mimi nitakupa mbinu.
Nitashukuru.
Na mpaka utaolewa mundani. Nitakupa mbinu nzuri tu mwanangu. Umesikia?
Sawa mama.
Haya.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta.
Wewe unazeka vibaya.
Kijana, kila binadamu ana mapungufu ya kusahau. Mimi nimejisahau kidogo tu baada ya kukalili kama kuna mbarubendi, nikajua beti lipo, kumbe hamna. Sasa hapo nachochekesha mimi nini? Au hapo kinachochekesha hapo kipi?
Unajua Makweba unachekesha. Ah, sawa tuachane nayo yote tisa. Sasa kwa nini asubuhi yote umekaa mlangoni kwako? Na kwa nini usingekaa mlangoni kwako?
Unanipangia pa kukaa, si ndio? Wewe kijana wewe unazidi kunikosea. Kwa hiyo kwenye nyumba yangu na bado unanipangia pa kukaa. Jumba langu lote hili la kifahari unanipangia pa kukaa, si ndio maana yake? Wewe
Ah, sawa ni nyumba yako, lakini sisi tumepanga, ina maana huku ni utawala wa sisi.
Utawala? Utawala huo wa ukoloni. Kwa hiyo kwenye nyumba yangu sasa hivi We kijana kibenteni unaikaa ndani muda wote huko. Nisikilize kwa makini. Nyumba yangu mimi nakaa kokote.
Vipi mwanangu, wewe kabila gani?
Mimi Mkuria.
Mkuria? Mkuria? Hivi mwanangu, makabila yote hayo hakuyaona jamani? Au yalikuwa amekwisha mpaka kaja akakuoa wewe?
Mama, unamaanisha nini?
Yaani na maisha hili ni kabila la Wakurya, ni watu ambao wajeuri, watu ambao wanapenda kupigana. Sasa ilikuwaje mpaka mwanangu, yani makabila yote hayo alikuyaona, yalikuwa amekwisha mpaka kaja akakunania akakuoa wewe Mkuria kweli?
Mama, kuwa Mkuria sio sababu. Sawa, nimetokea Ukuriani, lakini na heshima zangu.
Hapana, sio kweli. Hapana, mimi hata sijafikiana kwa kweli. Kwa kweli sijafikiana kabisa yani. Sijafikiana kabisa. Nataka nikwambie sijafikiana kabisa mwanangu, yani awe na wewe. Hata kama amekuoa lakini hapana.
Si ndio? Hii nyumba yako yangu. Wewe.
Huo sasa utaratibu unaoleta wewe sio bwana. Yaani Makweba wewe sijui una shida gani? Unataka sisi tuonekane wakorofi hapa ndani. Sisi tunakuheshimu bwana mzee Makweba.
Nyumba yangu nikitaka kukaa kwenye bao, kwenye tofali, kwenye jiwe, kwenye nini, nakaa kwenye nyumba yangu baba. Nimejenga mwenyewe hii. Hujanichangia tofali wala nini. Kukaa kwenye mbao, nikiamua kukaa kwenye makochi, hata mlangoni kwako. Na ingewezekana hadi ndani naingia. Mimi huyo.
Huo sasa utaratibu unaoleta wewe sio bwana. Yaani Makweba wewe sijui una shida gani? Unataka sisi tuonekane wakorofi hapa ndani. Sisi tunakuheshimu bwana mzee Makweba. Sawa? Kwa hiyo
Kijana, usinizogole. Nakwambia yaani kisimu kimenizogola na wewe ukinizogola na itazogolo. Ngoja niondoke niende kwa mzee John kwanza. Toka bwana huko usinizogole, ngoja niende kwa mzee John kwanza kibeti yangu.
Wazee wengine sijui wakoje yani. Nyumba nyumba kwa nyumba gani? Tutokee huko bwana.
Sasa mama, umekuja sio muda, alafu unaniambia mimi sina maadili. Kiaje mama?
Kwanza sikupendi yani. Kabila silipendi na mpaka na wewe mwenyewe sikupendi vile mwenye kabila lako. Yaani ile kabila na mimi niko tofauti. Kwa kweli hapana. Hata mimi mwenyewe hapa shangazi yako unavyoniona, nilishaolewa na Mkuria. Tabia zao nazijua ni za ajabu sana. Kwa hili siwezi kubali mwanangu nani akuoe.
Lakini sawa, wewe unipende, lakini nimeshapendana na mwanao. Haina jinsi tena.
Hata kama umependana na mwanangu, mimi wewe sikuhitaji na wala sikupendi.